Nizungumzie juu ya majaribu. Hatuna sababu ya kulalamikia majaribu. Mwambie jirani yako, huna sababu ya kulalamikia majaribu unayoangukia. Nitazungumzia hatua 7 za mtu wa Mungu baada ya kuanguka na kukubali kuwajibika katika kile ambacho amechagua na kuendelea mbele. Hatuna sababu ya kubakia mahali pale ambapo tumeangukia. Mwana wa Mungu haanguki kifo cha mende. Unapofanya biashara ukaanguka ukafilisika, chukua hatua ya kuanza upya, maana Mungu ni bingwa wa mwanzo mpya, ni mtaalamu wa kuanzisha mambo mapya. Kwa hivyo yeye amesema majaribu hayana budi kutokea kwa kila mwanadamu anayeishi chini ya jua. Haijalishi ameokoka au hajaokoka, lazima upitie, lakini Bwana atatoa mlango wa kutokea. Sisi hatubaki kwenye mambo yaliyopita, na ndio maana jana imepita, leo tena tumeanza safari na kesho tunaingojea. Haleluya. Huna sababu ya kuzungumza mambo yaliyopita. Huna sababu ya kufikiria na kuwaza juu ya mambo yaliyokusibu, yaliyokuumiza, yaliyokutesa, watu ambao walikudhulumu, watu ambao walikuacha, watu ambao walikuibia, watu ambao walikukataa. Ni sawasawa na mende anayeanguka mahali pale anarusharusha miguu. Mwana wa Mungu hakai pale na kulalamika na kunung'unikia majaribu anayoyapitia. Kwa hiari yako na uweza wa Bwana ulioko ndani yako, unaweza kugeuka ukarudi ukaenda mbele, au ukageuza kile kilichokuangusha kuwa daraja lako la kuvuka. Unaweza ukageuza kisiki kilichokukwaza miguu kuwa ngazi ya kupandia. Majaribu ni mtaji, wapendwa. Bila majaribu kwenye maisha huwezi kujifunza. Anasema kwenye kitabu cha Maombolezo sura ya 3:40, na tuchunguze njia zetu na kuzijaribu na kumrudia Bwana tena. Watu warudi kwa Bwana, wamesahau aliyewaponya madonda. Kulikuwa na binti humu alikuja, swali letwa na mama yake. Wangapi mnakumbuka binti alikuwa na mfupa umeoza, mguu wa kulia wa kushoto? Mnakumbuka wale mliokuwepo? Mguu uko nje umeoza, umetoboka, hakuna nyama, mfupa ule huu. Tulimwombea yule mtoto, nyama zikaota, akawa mzima. Sijui yuko wapi. Tumeombea watu wengi hapa, wengi. Kuna wengine walikuwa hawana hata mafanikio yoyote, lakini Mungu aliwainua wakasahau. Sasa leo ninakukumbusha, kumbuka wapi ulikoanguka, ukayafanye matendo ya kwanza. Wale wote ambao wamemwacha Yesu kwa sababu ya tamaa zao katika maisha. Unajua tamaa ya maisha na masumbufu ya maisha yanawafanya watu wengi wamwache Mungu, wamkinge mgongo. Badala ya kutafuta kunyanyuka haraka haraka, tafuta kuokota masomo na kuondoka pale ulikoanguka. Toka hapo sakafuni, jifunze kwa nini ulianguka, kwa nini uliteleza. Aibu isikuharakishe, unyanyuke haraka kabla ya wengi hawajakuona na hawajajua nini kilichokuangusha. Kilichokuangusha ni wewe unayekijua, Sio mtu yeyote anayejua. Ukianguka, kiulize kile kigogo kwamba nilikosa wapi? Kwa nini nilianguka? Nyanyuka, chukua masomo ya kuanguka kwako, uanze safari mpya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wao wanaogopa aibu. Usiogope aibu, usiogope kuaibika. Kuaibika ni hatua mojawapo ya anguko lako. Lakini unapoacha kuogopa kuaibika, maana yake utajifunza. Heshima haiji bila kudharauliwa. Mafanikio hayaji bila kuanguka. Mafanikio hayaji bila kufilisika. Lazima upitie hatua mbalimbali kwenye maisha ili ujifunze. Haleluya. Kwa hivyo watu wengi wanataka wajipanguse mavumbi ili watu wasijue kama wamedondoka. Watu wengi wanaishi maisha ambayo sio yao, wakidhani kwamba kukwepa aibu kunaweza kukawajengea heshima. Ni bora uaibike. Anasema ni heri fedheha kuliko aibu. Unafedheheka, lakini Mungu atakufuta mavumbi. Mungu atakufuta matope. Mungu atakuosha, atakutakasa. Acha kukimbia ili watu wasijue. Hata wakijua, kwa sababu hakuna mtu aliyekuzaa, aliyekuleta duniani. Yuko Mungu anayeshughulika na mambo yako. Usikubali. Badala yake tulia, ujiulize ulifikaje chini ukadondoka. Chukua muda kujifunza masomo uliyoyapata kipindi kile umeanguka. Jambo la muhimu sio hadhi yako, sio cheo chako, sio heshima yako mbele za watu, mbele za jamii, kama usalama wako, bali heshimu kilichokuangusha. Heshimu kilichokuangusha, maana kina nguvu kukuangusha, na unatakiwa ukiulize kwa nini uliniangusha. Kitakuambia, kitakupa madarasa na masomo. Haleluya. Usipogundua kikwazo au kisiki kilichokuangusha sasa, unawezaje kufika mbele na ukakiona ukasalimika? Watu wengi anadhani kwamba kuzungumza maneno mazuri tu ya maisha yake, kujipamba kwamba mimi ni mzuri. Kusema mimi mzuri hakusaidii kwamba wewe uitwe mzuri. Watu watayaona matendo yako, watu wataona kazi yako, wataona sifa njema ulionayo kutokana na maisha yako. Maana kile kilichoko kwenye moyo wako ndicho kinacho reflect vile unavyovifanya. Amen. Unajua watu wengi hasa waliookoka wanapenda sana, mimi nimeokoka na mpenda Yesu, nina mke mmoja na watoto wazuri. Sawa, kutuambia unampenda Yesu, lakini umeshaanguka, lakini hujatubu, lakini hujafanya matendo yale ya kwanza ambayo Mungu anataka uyatende. Kujipamba kwa sifa. Nimeona viongozi wengi wa siasa wanapenda kuwasifu viongozi wakubwa. Akisimama anaanza kumpigia praise, kumuimbia wimbo wa kumsifu kiongozi. Alafu akienda pembeni anaanza kumsema vibaya au anampiga vijembe. Kwa hivyo sisi tunapoanguka kama wana wa Mungu, vile vilivyotuangusha tuchukue hatua ya kujifunza pale tulikoanguka. Usinyanyuke haraka, jifunze. Chukua masomo. Amen. Kwa nini masomo haya yanalenga kutolalamikia majaribu? Kwa sababu majaribu yanakufanya ufikiri. Usipofikiri huwezi kupiga hatua. Na watu wengi wanaokwepa majaribu huishia kuishi maisha ambayo sio ya kwao na wala hawawezi kupata maendeleo. Haleluya.
Na usipotambua udhaifu wako ulionao kwenye maisha, sio rahisi ukafanikiwa. Chukua muda pale ulipoanguka, kaa, jiulize maswali kadha wa kadha. Jiulize, ninawajibika kiasi gani kwa haya yaliyonipata? Hata Biblia inasema upatapo mambo mabaya, kaa chini ufikiri. Haleluya. Nimesema chukua muda chini ujiulize maswali kadha wa kadha. Ninawajibika kiasi gani na haya yaliyonipata? Fikiri. Watu wengi wanakwepa kufikiria juu ya mambo mabaya ambayo wanayaishi au wanayapitia. Wangapi waliwahi kufikiria juu ya anguko lao? Pengine alikuwa anafanya biashara akafilisika. Kwa nini usikae chini ukafikiria kwa nini ulifilisika? Kitu gani kilichosababisha ufilisike? Wengi wanafanya kazi za kuuzauza mboga, kuuzauza, kufanya biashara mbalimbali, lakini mtu akija kuangalia mtaji hana. Wengine wamekopa benki, wengine kwenye vikundi, lakini hawana zile fedha. Zimeenda wapi? Kaa chini ufikiri. Ulizitapanya. Nilishawahi kuambia hivi, pesa ya mkopo huwa haitolewi mchango kwenye harusi. Pesa ya mkopo haitolewi mchango kwenye msiba. Pesa ya mkopo huwa haikopeshwi. Pesa ya mkopo inapelekwa kwenye biashara uliyokuwa umelenga kuifanya. Watu wengi wanachukua zile pesa wanaanza kuzitapanya, hawazipeleki kuzizalisha. Unapopewa mkopo, maana yake ukazalishe zile pesa, umpatie yule aliyekukopesha riba yake. Sasa anguko la walio wengi huwa hawafikirii kwa nini wameanguka. Wao wanabaki kulaumu au wanalaumu uchumi. Nataka niseme, tulizungumza hapa mwaka jana, sijui mwaka juzi, baada ya Magufuli kufariki. Tukasema vitu vitapanda. Hamkuona? Hamuoni? Tukasema pamoja na mafuta kupanda, bado tutatembea kwa magari, tutaendesha. Chakula kitapanda, bado tutakula, hatutalala njaa. Majaribu yanapokuja yanakupa akili ya kufikiri. Ile akili ya kufikiri ni jinsi gani nilikuwa natumia labda 100,000 kwa siku. Una minimize matumizi, unapunguza yale matumizi. Unaanza kuangalia wapi ambako unaweza ukawekeza, ili ile 100,000 uliyokuwa unaitumia kwa anasa unaipeleka kwenye shughuli nyingine ya uzalishaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoanguka hatutakiwi kunyanyuka haraka. Kaa chini, fikiria, jiulize maswali na uwajibike kwa lile lililokuangusha. Wakati unaanguka lazima ujiulize, nilikuwa katika hali gani kabla ya anguko? Pengine unaweza ukachoka kabisa, pengine ukawa na majibu ya kwamba sina la kufanya. Maana watu wengi wanapoanguka wanasema basi ajuae Mungu. Kuna mtu mmoja kule Mwanza anaitwa Ajuae Mungu. Hivi Mungu anajua anguko lako? Mungu anaporuhusu jaribu juu yako, anataka ufikirie, uangalie hali yako wakati unaanguka. Nazungumza kwa nini watu wengi wanalalamika au wanamlaumu Mungu au wanalaumu watu? Kwa sababu huwa hawajibiki na yale yaliyowaangusha. Lazima uwajibike na vile vilivyokuangusha. Amen. Wakati unaanguka ulikuwa na nani na ulikuwa wapi? Maswali hayo jiulize. Pengine ulianguka mwenyewe, Pengine ulianguka na mtu. Na wakati mwingine unaweza ukajiuliza, nilikuwa na matarajio gani wakati ule ninaanguka? Amen. Ni matarajio gani yaliyokupelekea wewe uanguke? Nimezungumzia juu ya biashara. Unakopa, unaanza kuwaita ndugu zako, unawapa pesa zile za mkopo. Haya, waliopata kinua mgongo, yaani lazima muwe makini sana. Ukipata kinua mgongo, pesa zako usizitapanye tu kwa kuwalithisha watoto. Nunua vitu, rasilimali ambavyo vinaweza vikalinda ule mtaji wako. Unaweza ukanunua viwanja, unanunua majumba, badala ya kuwa na pesa ambazo utatapanya ukagawa. Kuna watu hapo walipata mkopo, walipata vinua mgongo, akaanza kuwapa watu wafanyie biashara, wakawazika. Bwana Yesu asifiwe. Kama sio Mungu hata kufa angekuwa amekufa. Maanake mtu akikudhulumu au akakuzika, moyo unaugua sana na unaweza ukapoteza tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapoanguka, ni nini ambacho ulikuwa unakitarajia ukakipata? Kama ukupata, kwa nini ukupata kile ulichokitarajia? Na unaanza kuangalia mahitaji ulionayo kwenye maisha yako. Na wakati mwingine unaweza ukaanza kujiuliza maswali, nimeumia sana, mtu huyu ameniumiza sana, ukamshikilia, akaja kugeuka kuwa mwiba au mzigo mzito. Usikubali kuumizwa na majaribu. Usikubali kuumizwa na nini? Na nini? Kwa hivyo, usipochukua muda kuhangaika na kujiuliza maswali, kufikiria na kutaka kujua nini kilichokuangusha, huna hakika kama wewe unaweza ukanyanyuka, na bado utaangukia hapo hapo na bado utafilisika. Tunapofanya kazi au biashara, jambo la kwanza katika ile hatua ya kile ambacho kilikuangusha, kutambua kilichokuangusha. Tunapofanya biashara au kazi, ukaajiriwa kwa mtu, ile kazi igeuze kuwa ni ya kwako. Geuza kazi ile kuwa ni ya. Ukiona kazi ni ya tajiri, wewe unasubiri mshahara, utafilisika. Tajiri atafilisika, utakosa kazi. Watu wengi wanadhani ajira ni kulipwa mshahara, kumbe ni nafasi ya uwakili tunapewa. Lazima uwe mwaminifu mahali ambako Mungu anakupanda ili ugeuke kuwa Yusufu katika nyumba ya Farao. Warokole wengi hawajui hicho. Yeye anachojua ni kumwombea tajiri yake ampige upofu apate pesa basi, lakini hataki kuombea hata biashara ile, hataki kuombea kazi ile. Tukisoma habari za Yusufu alipoanguka kwenye jaribu la kuuzwa kwa Farao au kwa Potifa, alikuwa mwaminifu katika nyumba ya Farao na aligeuka kuwa baraka kwenye nyumba ya yule tajiri yake au bwana wake, mpaka tajiri yule akaanza kusema, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Lazima watu waone roho ya Mungu ndani yako, wasikuone mlokole feki. Amen. Wasione urokole urokole unadai kwenda kusali, alafu baadaye unaanza kutuma message, bosi wangu aniruhusu kuja kusali kanisa. Usije kusali, uje kujifunza maneno ya uzima. Na yule tajiri yako ayaone matendo yako, amuone roho ya Mungu ndani yako, amuone Yesu wako. Biashara yake ikikua, atasema huyu mtu ni wa baraka sana, ngoja nimruhusu akasali. Sasa kama anakuona wewe unakaa tu hapo hapo, unalala usingizi, huna mawazo, huna akili, huna ushauri. Ukimwambia ninaenda kusali, anakuambia unaenda kusali wapi? Kaa chini.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ulivyoanguka majaribuni. Serikali nyingi duniani zinafilisika kwa sababu ya wafanyakazi kutowajibika kwenye nafasi zao. Unaona rais anabadilisha kila siku viongozi, kila siku, si mnaona? Habadilishi. Anabadilisha kwa sababu wameshindwa kuwajibika kwenye nafasi zao. Maanguko yanatufanya sisi tuinuke, tuanze kujiwajibisha kwa vile vilivyotuangusha. Hatua ya pili, tambua kuanguka kwako majaribuni sio mwisho. Sema sio mwisho. Kufilisika sio mwisho. Kuanguka sio mwisho. Bado kuna hatua ya kupiga. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 24 mstari wa 16 anasema mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena. Au bado mnaendelea kukaa hapo hapo? Mwenye haki huanguka mara saba alafu anaondoka tena. Biblia inazungumzia juu ya mateso. Kwa lugha ya Kiebrania inaitwa ra, R A A H. Neno mabaya yanapompata mtu, majeraha yaliyomuumiza au vitu vilivyomjeruhi, fedheha aliyoipata, fadhaa alizonazo. Unaweza ukakuta sisi wanaume tukashindwa hata kutungisha mimba wake zetu kwa sababu ya majeraha, fadhaa, fedhea, mateso, maumivu yaliyoko moyoni. Wanaume wengi wanashindwa kusema tu, lakini wanaume wengi wangekuja kanisani akasema kabisa, mimi kwa kweli nikifika nyumbani pale wakati wa godoro la kukuruka sikukuruki vizuri, mbwa hawabweki, basi unabandikwa mkono, pokea uzima. Ni jaribu. Hivyo mwanamke unaweza ukapata furaha, mwanamume anakuangalia kama dada yako vile, anageukia ukitana, unani ukutani. Ni majaribu hayo. Kuna vitu vingi ambavyo vinawatesa watu, lakini hawajui vimeanzia wapi. Kumbe ni mateso kwenye akili, fadhaa moyoni, fedhea. Wanaume wengi wana matatizo, mimi niwaambie. Ni kweli sio kweli? Hapa tungewaita wamama waseme kwenye ndoa zao wana furaha na ndoa zao, wanapewa haki zao. Wengi watakwambia mimi na mwaka. Tatizo hili limewakumba wanaume wengi. Na wakati mwingine unaweza kufikiri labda wana kisukari. Sio kisukari. Amen. Mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena. Iko nafasi Mungu amekupa, utaondoka tena. Via vyako vya uzazi vitafanya kazi tena. Minara yako itasoma tena. Tigo mtandao utali tena. Kuna kijana mmoja simsemi, nilimuuliza, alikuja kuniambia, baba, huku minara hamna. Nikamuuliza ulijaribu wapi na wakati una mke? Ah, basi tu mimi niliona. Haleluya. Akaja hapa nikamwekea mkono. Siku moja nikamuuliza, tayari? Tayari. Nikasema umejaribia wapi? Ah, basi tu. Kumbe alienda kujaribu. Unamuona mtu anatembea polepole lakini mahesabu yake. Alienda kujaribu akashindwa. Baadaye akajaribu akafa, sasa nimepona. Anatembea sasa kiume. Pona sasa.
Umepona? Nani kakwambia ukajaribu? Haleluya. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Kwa kweli katika maisha duniani watu wa Mungu wengi wanapita kwenye mateso. Wanapita kwenye mateso. Kwenye ndoa mateso, kazini mateso, kwenye biashara mateso. Na ukiangalia hali ilivyo sasa hivi duniani, duniani kote kumeharibika. Hali ya maisha imekuwa ngumu. Walikuwa wanamuuliza rais juu ya kupanda kwa bei ya mafuta. Akasema waambie wanaopigana waache vita. Kwa hiyo vita ndio inapandisha mafuta. Sio kweli. Nakwambia hivi sio kweli, kwa sababu hapa tulikuwa na vita ya Iraki. Imepiganwa sana. Duniani kote kumekuwa na vita. Urusi wamepigana sana na Chechnya na nini, lakini hatujawahi kuona anguko la uchumi kama lilivyo sasa. Yaani hili ni jaribu kubwa sana, na hasa watu wa kanisa lazima muwe makini na hiki kinachoendelea. Kama tusipokuwa makini tutamwacha Yesu, na watu wengi watamwacha Yesu. Niwaambie, kadiri maisha yanavyozidi kupanda gharama, watu wanashindwa hata kufikiri, wanakata tamaa, anaona bora aende duniani, kumbe ndiye anaenda kujimaliza. Kwa hivyo kama mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Zaburi 34 mstari wa 19. Mtoto wa Mungu haanguki kama mende, habaki chini na kurusharusha miguu mpaka atakaponyamaza. Mwenye haki akianguka hawezi kunata chini akawa kama gundi au akashikwa na gundi sakafuni, bali hunyanyuka na kuanza safari mpya. Huu mwezi leo ni tarehe 5, tunasema ni mwezi wa kumfurahia Mungu. Pengine ukakutana na mambo mengi ambayo yanaweza yakakuondolea hiyo furaha ya kumfurahia Mungu. Usigande pale, usigande hapo, usilale chali kama mende, usirusherushe miguu, usiseme maneno yako yoyote kwa mtu. Baraza la kukata maneno ni hapo. Unasimama mwenyewe, unasema na Mungu ambaye anakuona, anakujua. Acha kulalamikia majaribu unayopitia. Acha kunung'unikia watu. Usije ukasema Ezekiel nimpigia simu hajaniombea. Mtu wa Mungu nimempigia simu hajaniombea. Mimi niache kulala saa 9 nianze kuombea wewe? Siku hizi mimi nalala saa 9. Niwaambie sasa, nalala. Zamani nilikuwa hey, nakonda mwenyewe, wewe umelala. Acha na mimi nijipe raha. Raha jipe mwenyewe, nani atakupa raha? Haleluya. Siku hizi tunaweka mahubiri tu. Haya yataruka saa 9 usiku. Yale mahubiri makali. Mimi hapo nimelala kitandani nasikiliza na mimi naomba hapo hapo. Usiniamshe mimi usiku kukuombea Bwana. Amka, pambana na hali yako mwenyewe. Shakufundisha juu ya Mungu, sasa unanisumbuki. Eti unazaa mtoto hatembei, halishi, hajilishi, anakojoa hapo hapo, anapua. Hamna. Lazima atembee. Na ndio maana tunawatembeza hapa watoto wanaoletwa hapa viwete. Watembee ili mama zao wasiwabebele. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwana wa Mungu anapokutana na majaribu, yawe makubwa, madogo, mazito, kaa chini kwanza, chukua darasa, soma. Muulize Mungu, hivi kweli mimi nilistahili kuwa hapa? Mungu anasema hapa sio safari, sio mwisho. Bado una safari. Bado una nini? Una safari.
Mwenye haki akianguka hanati kwa gundi, hashikiliwi kwa kamba. Maana Mungu aliyekuumba yeye anakujua. Mungu kama mzazi yeyote mwenye huruma na watoto wake anapenda kuwafundisha namna ya kutembea pamoja naye. Tembea na Mungu, tembea na Bwana. Tembea na nani? Tembea na Mungu. Unatembeaje na Mungu? Ni lazima uwe na masikio ya rohoni ya kusikiliza Mungu anaelekeza nini juu ya kile ambacho kimekuangusha, namna ya kuweza kutoka tena kwenda. Safari nyingi kama uongozwe na Mungu sio rahisi ukafika. Kwa hiyo mzazi wetu Mungu anatupenda na ana huruma juu yetu, hata kama tunakutana na maumivu magumu kwenye maisha yetu. Anasema Bwana umponya nayo yote. Ukimsikiliza adui, yeye kazi yake anataka kukumaliza, na anaweza akakwambia Mungu hana kazi na mtu asiyejiweza kama wewe. Mara nyingi adui anasema Mungu hakupendi, ndio maana umeanguka kwenye jaribu hili, ndio maana umeugua, ndio maana umefilisika. Utasikia maneno hayo, ndio maana watu hawakupendi. Kumbe yeye anataka akusage kabisa kichwa chako, akuponde ponde, akumalizia hapo. Adui kazi yake ni kuhubiri mahubiri ya kukufanya wewe usiendelee kumtegemea Mungu, usiendelee kutembea na Mungu, usiendelee kumtumaini Mungu. Anakuambia Mungu hana kazi na wewe, ndio maana una pesa. Unaona wachawi wanapata pesa, wanaoenda kwa waganga wanavyofanikiwa, na wewe jaribu uende hivi, usije ukajitosa ukapata maumivu. Hebu muamini Mungu anayekujua, anayekupenda, aliyekuzaa kwa njia ya imani, alikujua tangu mwanzo kabla ya kuungwa misingi ya ulimwengu. Alikupenda akakusamehe bado ulipokuwa ungali mwenye dhambi. Anakujua, anakupenda. Anasema sio mwisho. Mwambie jirani yako sio mwisho. Sio mwisho. Mwambie sio mwisho. Mwambie hayo majaribu sio mwisho. Sio mwisho. Mungu ana uchungu na watoto wake. Hapendi kuona watoto wake wanateseka. Hapendi kuona watoto wake wanafilisika. Maana yake ukifilisika Mungu atatukanwa. Wa madhabahu ya ukombozi na urejesho. Ulikuwa na duka pale mjini, unaanza kuhangaika, wanakuja pale na ving'ora, wanapiga panda pale, oh, anadaiwa tena mlokole, unaitwa na mchungaji. Unajua washenzi wale wanatangazaga. Siku moja Katonda wakati alikuwa mgeni wanatangaza pale, wanamuita mchungaji Katonda, wakati sio mchungaji, mlokole anajidai. Sio anataka wakuaibishe, wanajua yuko kwangu hapa. Wanajua yuko kwa Messi. Habari zikanifikia, tumesikia. Sasa mmesikia, subiri nije niwanyamazishe. Bwana Yesu asifiwe. Maombi tunayoombaga hapa unaweza ukafikiri hayafanyi kazi. Maombi haya tunayoyaomba yanafanya kazi sana, na unaweza ukachukulia poa, lakini utashangaa huko wanatetema. Wanafanyaje? Tukishaomba tu wanabadilisha hata ule msimamo walikuwa nao juu yako, wanabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Adui anakuambia Mungu hana kazi na wewe. Kwanza hata umjui Mungu, juzi ulianguka, juzi ulifanya hivi, anakukumbusha mambo mabaya. Alafu anakuambia hujiwezi na utaweza. Mwambie naweza. Mwambie mimi sikai hapa, tayari nimeshapata somo, ninaanza hatua nyingine, naanza upya. Maana bingwa wa kuanzisha mwanzo mpya na mtaalamu wa mambo mapya ameshanifundisha namna ya kusafiri. Wana wa Mungu, usije ukakata tamaa Juu ya jambo lolote ambalo limekuangusha. Kamwe Mungu hawezi kutelekeza watoto wake wenye nia ya kutenda mema wakaishia kutenda mabaya na wakaishi katika udhaifu wa miili. Mungu hapendi kuona unaugua mpaka unakufa. Mungu anatukanwa pale unaoza. Hutakufa kifo cha namna ile. Hutakufa mpaka ukaozea pale ulipo. Hutakufa kifo cha aibu. Mungu hawezi kukutelekeza. Haleluya. Mimi nakumbuka kipindi kile nilipopata ajali. Mungu ni wa ajabu sana. Nilikuwa nimeokoka kanisa la Pentekoste. Mambo ya kumangamanga haya. Unajua sisi tumelelewa kwenye misingi ya Ukatoliki sana. Maana mimi nimekulia, nilikuwa nawaonyesha watu tulikuwa tunaenda nao Bukoba, nasema mnaona lile kanisa liko barabarani tu, mahali ambako nilianzia kuandika herufi A, B, C hapo. Na nilihudumu pale mpaka nimekuwa mkubwa, niko mle. Yaani mapadri walikuwa wananipenda na mimi nikataka kuwa padri, nikaomba mpaka kwenda nikaenda mpaka Makoko, baadaye akanishinda nikaacha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikwambie, nilipokuwa Tabora nikaokolewa, lakini bado ninaenda kwenye vile vinyago. Saa 12 naenda kuoga maji yale ya baraka pale. Zile zinaitwa dhambi zituzingazo kwa upesi. Yaani vile vitu ambavyo umevizoelea bado vinachukua nafasi kwenye maisha yako kukushawishi. Ikifika saa 12 wajinga njoo, wajinga njoo, mbio naenda. Naacha na sadaka hapo kwenye kinyago kimekuangalia hivi. Mimi mke wangu nilimuoa wakati nishaokoka. Sikwenda kuoa kwa sababu kule walikuwa na ubaguzi. Wapentekoste walikuwa na ubaguzi. Utamuoa Mpentekoste Mnyamwezi pale, wanataka aolewe na mtu wa kwao. Sasa mimi nikitafuta mchumba sioni mle ndani. Wengine wakubwa, wengine warefu wananizidi. Kazi ngoja nirudi Romani bwana. Wakati mimi ninaendelea na process za uchumba, kulipa mahali, mara ya mwisho sisi kwetu watu tunapeleka fedha kwa ajili ya send off na sanduku la nguo. Tukapata ajali mbaya sana. Watu wakamwambia mke wangu, wewe una mkosi, ndio maana mume wako ametaka kufa. Lakini mimi nikatia nia, nikasema kwa sababu nishamuona huyo na nimeshalipa mali yangu isipotee bure, nitaoa haka haka tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kuna kitu nilijifunza, kuwa na haraka na kutokumsubiri Mungu ina gharama. Ina nini? Ina gharama. Kuja kumbadilisha mama yule alikuwa, unajua amekaa convent, alikuwa sister yule amekaa convent. Alikuwa anasubiri kwenda Italy akakosa, akaenda chuo. Mimi baada ya kumaliza chuo mimi nikabeba mzigo. Kuja kumtoa hizo rozari kichwani humo ilikuwa kazi. Kazi mpendwa. Rozari, yeah. Vinyago, visanamu, kazi. Lakini nikasema nilitafuta mwenyewe nikagaramika. Mungu siku moja ili aokoke yule mama aliugua nyongani hapa, kitu kikavimba, wakapima, alikuwa Wizara ya Afya pale, madaktari wakampa na vyeti na nini, mpaka leo ninavyo, nilivichukua. Appointment akafanywa operation. Usiku Roho wa Mungu akaniambia, weka mkono ili aamini kwamba mimi nimekuita. Mkono wa kushoto alikuwa amelala. Aliamka mzima. Mzima, asiende kubatizwa, asiokoke. Leo utamwambia arudi Katoliki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoangukia majaribuni sio mwisho. Nilianza upya. Nilipotoka Tabora nikaenda Dar es Salaam.
Ulikuja mkutano mmoja mkubwa sana wa mchungaji mmoja alikuwa anaitwa Peter Yongring. Nikambeba na mke wangu nikasema tukaokoke tena upya. Bwana Yesu asifiwe. Tukaokoka upya. Mimi kama kuzunguka, nilizunguka sana na mtafuta Mungu. Makanisa mengi nimesali ya sheria ya nini, hamna kitu. Niliamua nitulie. Nikaamua kufanyaje? Kutulia ili nimjue Mungu, sio Mungu wa sheria. Kuna makanisa mengine unafunga mpaka wanakuwekea uji kwa kile kinini kile cha kumiminia mafuta. Yaani wanaachamisha mdomo, wanamimina uji ili upone. Sasa hiyo dini gani? Haleluya. Unaambiwa ili Mungu akujibu lazima wewe umefunga. Nataka nikuambie mwana wa Mungu, Mungu hajatusahau. Mungu hatakusahau. Pamoja na hayo uliyoyapitia yote ya kumtafuta Mungu kwa kupapasa, hata hujamuona Mungu, umewekwa sheria. Mama mmoja alikuwa ananiambia alikunywa mafuta, alilambishwa chumvi, alinyweshwa maji, lakini alifilisika na hela zikachukuliwa. Kamwe Mungu hawezi kukutelekeza. Sisi tunaweza tukatelekeza watu tunaowapenda tukawasahau. Tunaweza tukasahau watoto wetu tuliowazaa. Tunaweza tukasahau wake zetu tuliowaoa. Lakini Mungu hatelekezi kamwe mtoto wake.